Still kwenye headline mbalimbali za habari bado ni Diamond Platnumz na album ya Alicia Keys, Minute Danzo ya Mr. Updater Daily Dose ya SamMisago TV ndio kitu ambacho unakitazama this time. Nyuma kidogo nilikusanua kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki kwenye album ya bibi Alicia Keys, msanii kutokea Marekani, na ukweli ni kwamba yeye ndo msanii pekee kutokea East Africa na nadhani kutokea Africa pia ambaye yuko kwenye album hiyo ambayo imejaa watu wakali kutokea nje ya bara la Afrika. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinafurahisha ni kwamba juzi tulikutana na taarifa ya kwamba Diamond Platnumz aliandikwa na Grammy Awards, unajua, na anakuwa msanii wa kwanza kutokea Tanzania kuandikwa na Grammy Awards. Kwa hiyo anaendelea kutengeneza record na ni jana, yes, anaendelea kutengeneza record and all that, kitu ambacho kiukweli kabisa kinaendelea kutuaminisha kwamba game yetu ya Bongo Flava inaenda mbali sana. Baadaye tukakwambia kuhusiana na watu mbalimbali kuonyesha kufurahishwa, wengine baada ya ngoma kutoka, wengine wakaingia kwenye mtandao wa Alicia Keys wakamsema kwa nini amempa nafasi ndogo Diamond. Tukaona mume wa Alicia Keys, mshikaji wetu Swizz Beatz, akaenda kumtetea tena mke wake kwamba Diamond alipata nafasi ya kufanya anachotaka na hicho ndo alichokitaka. Kwa hiyo wiki ilikuwa kama ni stories za Diamond, Diamond, Diamond. Mimi nataka kufanyia tu mwendelezo wa story hiyo hiyo kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na album ya Alicia Keys. Na hapa ambacho nataka nikwambie ni kwamba ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umefurahishwa na kitendo hicho cha Diamond Platnumz kushiriki kwenye album ya Marekani Alicia Keys, au umefurahishwa na kitendo cha Alicia Keys kumshirikisha msanii wa Kitanzania Diamond Platnumz. Na hii imekuja baada ya ukurasa wa ubalozi wa USA kuandika kupitia ukurasa wao wa Twitter. Wameandika, inafurahisha kuona msanii mpya Alicia Keys anashirikiana na msanii wa Tanzania Diamond Platnumz, ngoma mpya Wasted Energy ni wakaweka vi-emoji vya fire, na chini hapa wakaandika kwa Kiingereza kile ambacho wamekiandika hapo juu. So it's still ni dalili za kutuaminisha kwamba pengine kuna uwezekano tukaendelea kupeleka wasanii ambao wataanza kujulikana duniani, au ni kwamba mlango sasa wa sisi kwenda kupeleka muziki wetu duniani zaidi unaendelea kufunguka. So let's just keep on waiting. Lakini big shout out kwa Wasafi pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe kwa kuendelea kupeperusha bendera ya Bongo Flava vizuri zaidi nje ya Tanzania, nje ya East Africa, nje ya Africa na nje ya bara la Afrika. Mimi ni Danzo, your Mr. Update, Daily Dose ndio ilikuwa kitu ambacho nakusogezea. Time to pama story mob, lakini tufanye tuishie hapo kwa leo.